Leo tutaeleza namna ya kuswali kwa ubavu au kwa kulala. Kama tulivyoeleza kuwa kuna sampuli sita za kuswali kwa kulala. Ikiwa huku ndio kibla, sampuli ya kwanza ni kuwa uswali kwa ubavu wa kulia, uso wako na kifua na mwili uelekee kibla. Kwa hivyo huku ndio kibla, utaswali namna hii. Umeweka pilo, unaelekea kibla, uso pamoja na kifua na mwili wote unaelekea kibla, na hapa umeweka pilo. Kwa hivyo unaswali namna hii. Katika rukuu utakwenda chini, na katika sijda waweza ukaleta miguu chini mpaka pale ambapo yawezekana. Saa nyingine lakini kwa sababu mtu amefanya operation au nini hawezi, atakwenda mpaka ile sehemu ambayo anaweza. Kwa hivyo hii ni sampuli ya kwanza kuwa mtu atalala kwa ubavu wake wa kulia, uso pamoja na kifua na kiwiliwili chote kinaelekea kibla. Huyu hivi ndio sampuli ya kwanza ndivyo inavyotakikaniwa, lakini mtu hawezi kwa sababu amefanyiwa operation upande wake wa kulia, kwa hivyo hawezi, akilalia upande wa kulia anatonesheka, kwa hivyo ataelekea kibla hivyo hivyo, hali ya kuwa amelalia ubavu wake wa kushoto. Kwa hivyo uso pamoja na kifua pamoja na kiwiliwili chote kinaelekea kibla, na huku anasali ameweka pilo, takbiratul ihram, dua istifta, surat al-Fatiha, sura nyingine, kisha atakwenda rukuu, sami Allahu liman hamida, kisha atakwenda sijda pale ambapo inawezekana. Ikiwa hawezi kuinua mikono atainua pale ambapo itawezekana. Ikiwa hawezi kabisa, basi hawezi kabisa. Ikiwa anaweza kuleta miguu ili mapaja yaje mpaka katika tumbo, ikiwezekana vizuri. Kama haiwezekani atakwenda mpaka pale ambapo inawezekana. Hiyo ni sampuli ya pili. Sampuli ya tatu ni kwa sababu ile setup ya room ile ya hospitali mathalan, huku nyuma ndio kumewekwa mawaya, makable na kadhalika, hawezi kuzikoboa akaelekea kibla, ataswali hivyo hivyo, miguu imeelekea kibla na ataweka pilo, uso wake uwe unaelekea kibla, kwa njia ya kuwa akisimama ameelekea kibla. Hii ni sampuli ya tatu. Sampuli ya nne ni kuwa ikiwa kile kitanda cha hospitali chaweza kikainuliwa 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 ikawa uso pamoja na kifua inaelekea kibla, hiyo itakuwa ni sampuli nyingine. Sampuli nyingine ni kuwa ya nne. Ya tano ni kuwa amelala kuelekea miguu yake ndio imeelekea kibla, na yeye amefungwa, hawezi kwenda kulia wala kushoto, pengine wanaudhu billahi min dhalika, ameumia mgongo na kadhalika, itakuwa hivyo. Sampuli ya sita ni vile ambavyo inawezekana, ittaqullah mastata'tum. Kama mfano mtu yuko ICU, wanaudhu billahi min dhalik, Mwenyezi Mungu awaponyeshe wagonjwa. Hawezi kucontrol zile cable na waya na nini, basi atasali vile ambavyo itawezekana. Kwa hivyo hivyo ndio sampuli ya kuswali mtu akiwa amelala kwa ubavu, na kurukuu atakwenda chini na kusujudu atakwenda chini zaidi kadri ya uwezo wake. Wallahu taala a'lam.